Huyu ndiye P Diddy anayeandamwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Diddy alianza kufanya kazi ya muziki kama mwongozaji katika lebo ya Uptown Records kabla hajaanza lebo yake ya Bad Boy Record mwaka 1993, ambapo aliwasajili baadhi ya wasanii katika kundi hilo kama The Notorious B.I.G., Mary J. Blige na Usher Raymond. Sean John Combs ndiyo jina lake halisi alilopewa na wazazi wake. Amezaliwa Novemba 4 mwaka 1969 New York, Marekani, na mama yake aliitwa Janice Combs, alikuwa ni mwalimu na mwanamitindo. Baba yake aliitwa Melvin Combs, alikuwa mhudumu wa jeshi la Marekani Air Force. Aliuawa mwaka 1972 kwa risasi ndani ya gari, P Diddy akiwa na umri wa miaka 2. Diddy alianza kufanya kazi ya muziki kama mwongozaji katika lebo ya Uptown Records kabla hajaanza lebo yake ya Bad Boy Records mwaka 1993. Diddy amebahatika kupata watoto 7 kwa wanawake tofauti. Watoto hao ni Quincy, Justin, King, Chance, Love na mapacha Delia na Jesse. Hivi karibuni kumekuwa na shutuma nyingi juu ya nyota huyo ambazo zilianza kuibuka mapema mwaka jana. Tunaweza kusema mwaka 2023 na mwaka 2024 sio miaka mizuri kwa P Diddy kutokana na tuhuma za unyanyasaji wa kingono alizokutana nazo mwanamuziki huyo. Hadi kufikia mwaka 2024 wanawake wanne tayari wamemshutumu P Diddy kwa kuwafanyia vitendo hivyo, licha ya kuwa wanasheria wake na yeye mwenyewe hakuwahi kukubaliana nazo. Siku ya Jumatatu Machi 25 yaliibuka mapya baada ya makazi yake ya Los Angeles na Miami kufanyiwa upekuzi na mawakala wa usalama wa taifa kama sehemu ya uchunguzi wa serikali kuhusu madai biashara ya kingono yanayomhusisha msanii huyo. Uchunguzi huo uliongozwa na mawakala wa uchunguzi wa usalama wa nchi HSI. Tuhuma za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili P Diddy ni zile zilizoanza kuvuma tangu mwaka jana. Hata hivyo, katika upekuzi huo watoto wawili wa kiume wa Diddy, Justin na King Combs, walitiwa mikononi mwa askari. Jumba lililofanyiwa upekuzi ni lile ambalo alizindulia albamu yake ya mwisho mwaka jana ambayo ilikwenda kwa jina la The Love Album of the Grid. Utakumbuka kuwa mpenzi wa zamani wa Diddy, Cassandra Ventura, maarufu kwa jina la Cassie, aliwahi kumshtumu star huyo kwa kumbaka na kumshambulia mara kwa mara na kusema alimlazimisha kufanya mapenzi na wanaume mbele yake. Pia Joy Dickerson Neal alimshtumu Diddy kwa kumpa dawa za kulevya na kumbaka mwaka 1991, na mwanamke aliyetambulika kwa jina la Jane Doe mwaka jana alifungua kesi akimtuhumu P Diddy kwa kuwa kwamba alishirikiana na wenzake kumfanyia ukatili wa kingono mwaka 2003 wakati akiwa na miaka 17 huku Diddy akiwa na miaka 34. Si hivyo tu, zipo tuhuma nyingine za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili nyota huyo. Hata hivyo, baada ya kudakwa kwa watoto wake, vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani vilidai kuwa mwanamuziki huyo tajiri amekimbilia katika visiwa vya Caribbean baada ya kuonekana katika uwanja wa ndege wa Opa-locka. Lakini madai hayo yamekanushwa na jarida la People kwa kudai kwamba P Diddy bado yupo Marekani na hakuwepo kwenye ndege hiyo inayodaiwa aliondoka nayo. Taarifa hiyo inakuja baada ya ndege binafsi ya P Diddy kuonekana ikifanya safari za mara kwa mara toka siku ambazo tuhuma zimetokea, huku safari yake ya mwisho ikiwa ni katika kisiwa hicho cha Caribbean.